Yaani kabla hujaona Ibilisi anasema na huyu mwanamke, hatua ya kwanza ambayo huyu mama alikosea, alienda mbali na mume wake. Na mimi nilipokuwa nasoma kitabu kile cha Wazee na Manabii, anaeleza alielewa kabisa kwamba kuna kosa amefanya, lakini eti akajipa matumaini akasema hata mimi ninaweza. Tukiwezeshwa tunaweza. Huwa naisikiza sana ile kauli sana. Hata Tanzania hii inalia na nani? Inalia na wanawake. Ndoa nyingi za wasomi wanawake zinapumulia mashine. Tukiwezeshwa tunaweza. Wanao wameweza kweli. Hiyo sio siri kwenye taifa hili. Ndoa nyingi ambazo zimefaili kesi mahakamani ni za wasomi. Maana wao kusoma wanaona ni uhuru kuwa mbali na mume. Kisha kuwa na hela zako unatishiwa na mtu. Nikitaka kuzaa nachukua mwanamume yeyote nazaa. Akiona mchela unatoka, naendelea na maisha yangu. Mpaka watu wanaimba nyimbo wanajisifia kuwa single. Wafuga minyoo wameongezeka sana. Yaani hatutapona, nisikilizeni, kwa sababu tofali la msingi katika jamii na serikali na taifa huwa ni ndoa. Ndoa ikishatenguliwa, hauna jamii, hauna taifa, una uozo. Kama viongozi wa serikali wangeliwekeza vizuri kwenye ndoa, watoto wa mitaani huwezi kuwapata, huwezi kupata wanaojiuza, huwezi pata. Hiyo yote ni kutenguka kwa ndoa. Kwa hiyo hakuna namna tutakachokifanya, hakuna atakayezuia uovu na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, kwa sababu tumepuuzia utakatifu wa ndoa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, yule mama alichokosea alikuwa mbali na nani? Na mume. Mbili, pastor anasemaje jambo la pili aliyokosea yule Hawa?
Kisha katika kukaa kwa muda katika mti waliokatazwa.
Alitumia muda kukaa kwenye mti waliofanywaje? Naomba usikize vizuri. Yule mama sio tu alikaa kwamba ni kivulini, hapakuwepo na jua la kuchoma watu kabla ya dhambi. Unajua saa nyingine mtu akisoma, unajua mwanamke mwanamume awe msaidizi, akusaidie nini? Na kazi, kuosha vyombo. Kweli Mungu anaumba mwanamke ili amsaidie kazi. Ni kazi ipi ilikuwa imemshinda Adamu wakati ule? Mwanamke ameumbwa kazi zote alishafanya Adamu. Uliona anaambiwa amelemewa na kazi? Ngoja kidogo. Jambo la pili ni hilo, alitumia muda kukaa kwenye mti uliokatazwa. Ina maana akiwa pale kichwani mwake alikuwa anajiuliza kimya kimya, kwa nini huu mti tumekatazwa? Nisikilizeni, hautapona na sitapona ninapotumia muda kujadili alichokataza Mungu. Na siku hizi kuna watu wana akili ajabu. Unajua watu waaminifu wa Mungu wote kwenye Biblia, tena anajikuta anasema wote walikuwa na madhaifu makubwa, lakini Mungu aliwapenda. Ukiona mtu anaanza kusema hivyo, analiwa na mchwa tayari huyu. Eti anaanza kusema unajua Daudi alianguka kwa zinaa, lakini ndio mfalme aliyependwa. Sulemani alikuwa hivi, lakini ndio aliyejewa hekima. Ukiona mshiriki anaanza kusema na kujadili kwa alichokataza Mungu, sikiliza, usalama wangu na wa kwako, ondoka kwenye hicho kikao.
Huyo ni swala la muda tu, ataangukia pua. Ni swala la muda. Hatuwezi kuwa salama kujadili makatazo ya Mungu. Yaani wewe jadili alichosema Mungu, fanya. Tumia muda wa kutosha kujadili hayo. Usichukue muda kujadili alichokataza. Hatutapona. Yaani shetani hakuingia tu ghafla siku ile. Huyu mama tayari alikuwa ameanza ujinga. Ujinga namba moja, alijitenga na mume wake. Ujinga namba mbili, anatumia muda kukaa kwenye mti uliokatazwa. Wewe unajadili hivi kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka, hivi mnaonaje jamani? Unajua majira yanabadilika. Kuna wakati unaugua hata unakosa kabisa. Kwani ninyi mnaona? Unajua Mungu anaelewa vizuri sana. Sisi tu ndo hatuelewi. Eti anajadili asiwe mwaminifu wa zaka na nini, na analeta mazingira. Ukiona huyo anajadili alichokataza Mungu, anaenda kuanguka. Na kama haendi kuanguka, alishaanguka siku nyingi, anatafuta wahusika wengine watakaokubaliana naye. Hiki ni namba mbili, alijadili makatazo ya Mungu kichwani mwake. Tatu, soma usikie pastor.
Na zaidi katika kusikiliza sauti ya mjaribu na hata
Ngoja, ngoja. Namba tatu, alisikiliza sauti ya nani? Usione, eti angalia mazungumzo yote yale kuanzia fungu la kwanza mpaka la sita, eti anasikilizaga tu mjaribu. Anachotueleza ni hivi: usitege sikio kusikia yanayokufanya ujadili alichokataza Mungu. Usimtegee sikio. Ni mbaba, ni mama, ni shangazi, ni mjomba, ni mme, ni mke, ni yeyote. Yani Hawa alimkarimu mjaribu, akampa muda, airtime. Anamsikiliza kabisa hivi, anasikiliza. Yaani unasikiliza maneno maovu yanayoelezea na bado uko pale pale, unaendelea kutega nini? Sikio. Hata wanaotongoza pasta, wote wanaoingia kwenye zinaa ni kwa vile walikarimu. Unasemaje ndio kama hujamkarimu? Lazima muentertain. Karibu, karibu baba, karibu sebuleni. Baada ya sebuleni mnahamishia chumbani. Lazima umkarimu. Mtu ambaye hana majibu na hakai na mtu anayemtongoza atampata wapi? Mniambie tu ukweli, labda umbaki. Shika kwa nguvu. Huyu mama alimkarimu adui. Wewe mtu anakuingizia hoja ya zinaa na wewe umetega tu sikio, alafu uje useme shetani alinipitia. Alikipitia kwenye soko la mbao Kiroro. Shetani alikupitia na wewe ukaenda. She entertained the tempter. Alimkarimu mjaribu. Hatua ya kwanza, alijitenga na nani? Na mume wake. Ya pili, alitumia muda kukaa kwenye mti uliokatazwa. Tatu, alimpa airtime mjaribu. Yaani anazungumza na yeye, kumbe hatutakufa. Hata mimi nilikuwa najiuliza. Nasema ilikuwa kabisa kabisa. I say, tena unajua ukila haya matunda utafumbuliwa macho. Na mimi naona yanaanza kupendeza kwa chakula, yanavutia. Unamsikiliza nyoka, alafu useme eti umepona. Unaponaje? Kwa hiyo alitumia muda kumsikiliza adui. Na hoja usisahau ilikuwa inahusu makatazo ya Mungu. Halafu wewe ama mimi eti namsikiliza tena mtu wa namna hiyo. Ndio maana narudia siku zote, usimpe muda mtu kumsikiliza mwenye hoja mbovu ya kutotii neno.
Usimpe, atakuchafua akili. Ibilisi ananena ndani yake. Usisikilize. Usisikilize. La nne akafanyaje?
Na hata kusubutu kutilia shaka kile ambacho Mungu alikuwa amekisema.
Akasubutu kutilia shaka, akajikuta sasa anatilia shaka alichosema Mungu. Unaona shida ya kuentertain adui, alimjengea mashaka kwa neno la Mungu. Kwa hiyo jambo la nne ni kutilia mashaka alichosema nani? Yamekujaje mashaka hayo? Alimsikiliza adui, kumbe anampandia sumu. Sio tu sumu ya kawaida, ni sumu kuvu. Huwezi vuna mahindi kwenye mmea wenye sumu kuvu. Hakuna viuatilifu vinavyoweza zuia hapo. Mama yule akaruhusu ibilisi akabomoa ukuta wa maandiko, akabaki anatilia mashaka imeandikwa. Na jambo la tano baada ya hilo akasemaje hapo?
Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa,
Alitia mashaka kauli hiyo, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa.
Kwa hiyo mwanamke akatilia mashaka hiyo kauli, ibilisi akafanikisha kichwani mwake, mashaka yakaingia. Na kwake nini kikaendelea kingine?
Alifikira huenda
Alifikiria huenda
alifikiria, ila walikosea kidogo.
walikosea hapo.
Alifikiria huenda haimaanishi kuwa vile ambavyo Bwana amesema.
Alifikiria, unaona mashaka yake, akasema nafikiri mwana maanishi hivyo alivyosema, atakuwa anamaanisha kitu kingine. Hivi kweli kuna kufa kabisa? Nafikiri alikuwa anamaanisha hivi. Ndio nasikia mtu anasoma neno alafu anaanza kusema nadhani hii aya inamaanisha hivi. Kweli anamaanisha hivi kabisa? Kwa mfano unaposoma Biblia inasema mwanamume azinie na mwanamke anabaki na akili ngapi?
Hana
Hata mbili hana. Nyinyi msemeni ukweli. Hata mbili. Yaani ile ya kuvaa nguo hiyo, akili ya kuvaa nguo moja hiyo hana, na ya kuvuka barabara nayo hana. Lakini anaangaliaga huku na huku. Hivi Biblia inasema azinie na mwanamke ni kopo kabisa, boga, afadhali na tikiti maji. Yaani akili imejaa usaha. Hivi nani atakayeambiwa maneno hayo halafu mzinzi akasema sina akili? Wazinzi ndio wenye akili sana siku hizi, wajanja wanaopendwa na watu. Halafu Mungu anasema azini na mwanamke hana nini? Kwa nini anasema hivyo? Afanya jambo litakalo fanya nini? Takayoangamiza nafsi yake. Sasa ndio maana Biblia inasema hivi, kama huyu mzinzi ana akili na anajua zinaa inamuua yeye mwenyewe, kama ana akili anafanyaje zinaa? Kwa hiyo unajua kabisa hapa ni sumu imewekwa kwenye maziwa. Kama sema nitakunywa hii haiwezi uua hii. Nasema ni sumu kabisa, angalia, nafungua na kipakti. Nani ya sumu ya panya na mimina. Nasema kunywa basi, nasema hamna. Hivi kweli hii inaweza kuua? Ole wako waambie wazinzi eti hawana akili. Ndio wenye akili duniani hapa. Wana akili. Tasema umemtukana. Na hii Biblia inasema wazinzi hawana nini? Kwa sababu zinaa maana yake ni barua ya kifo. Yaani hapo unatuma barua ya maombi wa kuue. Sasa ni mtu ambaye hana akili tu anaweza kuandika barua ya maombi ili wamuue. Ni mtu asiye tu na nini? Na akili. Na hiyo haimaanishi mtu anamesoma mangapi. Ameaminiwa kiasi gani kwenye ukoo wetu kama kiongozi wa ukoo. Ameaminiwa kiasi gani kama kiongozi wa kijamii. Ameaminiwa kiasi gani kama kiongozi wa serikali. Mzinzi ni mzinzi na hana akili. Na bahati mbaya ndio wazinzi wanaotuongoza. Alafu natazamia jamii inaenda wapi?
Wanazungumzia maadili. Maadili ni nini? Maadili ni nini? Unazungumziaje maadili unafanya zinaa? Na unajua Biblia imetaja dhambi ngapi ambazo inasema usifanye mjadala, ukikutana nayo tu wewe kimbia. Moja, ikimbie ni zinaa. Hiyo Wakorinto amesema Paulo. Yaani hiyo usifanye mjadala nayo. Huyu anayekushawishi huyo ujue ni mgonjwa wa akili, ni kichaa huyu, timua. Hiyo ni zinaa. Mbili, dhambi ambayo Biblia inasema kimbia, ibada ya sanamu. Ziko mbili na zote ni mapacha. Huwezi kuwa mzinzi usiwe mwabudu sanamu. Ngoja nikomee hapo.
Kome hapa.
Aliponaliza huyu mama sasa ndio Ibilisi akamtumia yeye. Malizia tu hapo uone. Maana niko kwa nini utii ni hoja pekee. Malizia tu hapo.
Alisubutu kutotii,
Alisubutu kutotii huyu mama.
alinyosha mkono wake, kisha akatwaa katika matunda ya ule
Nyosha mkono wake akatoa katika yale matunda ya yule mti uliokatazwa na akala.
kula. Alimpatia tunda mumewe.
Akampa mumewe tunda.
Kwa njia hiyo alimjaribu.
Kwa njia hiyo, unaona, angalia inavyofanana sasa. Nyoka alimjaribu Hawa. Hawa alipoanguka kazi yake ikaisha. Hawa ndiye akawa mjaribu wa mwanamume. Urakoze chane. Asante pastor. Niko nazungumzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Hoja iliyokuwa inazunguka pale ni neno. Ndugu zangu nisikilizeni. Shetani akifaulu kunifanya nidharau neno, nimepoteza usalama. Bila kujali ni nani, ni mimi, ni wewe. Ukilidharau tu neno, ukaona kana kwamba halimaanishi hivyo, ninaangukia mikononi mwa adui. Dhambi haikuja hapa duniani mpaka kwanza iharibu neno. Ibilisi alipofanikiwa kuharibu neno kwenye akili ya mwanadamu, mengine yakafuata. Kwa hiyo unaposoma Biblia, Biblia ikasema hivi na ukaona kama sio hivyo, sidhani kwamba ni muhimu kiasi hicho, nadhani iko vile kwamba siwezi kutii neno kabisa. Na unajua siku hizi inafanyikaje ili nisitii? Siku hizi mimi naposhindwa kuwa mtii, ninasema neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu ni nyingi, anasamehe 7 mara 70. Mungu mwenye huruma, usiogope. Anasema hiyo ni neema. Neema. Hawatuambii dhambi inaua, hawa wanasema neema ipo. Na wengi wanaoikimbilia hiyo neema, sio hilo neema ya kwenye Biblia, itakuwa neema ya mchungaji Semba anayefundisha, neema ya mhubiri huyo. Hii neema inakuwaje hivyo? Hebu nenda Warumi. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Niko bado nazungumzia ule umoja. Huu ni umoja wa kukaa ndani yake, na kukaa ndani yake ni kutii neno, na kutii neno ndio ulinzi na usalama. Na Mungu atakaa ndani yetu tukitii neno, kwa sababu dhambi iliingia kwa kutotii neno. Katika Warumi 6 mstari wa kwanza na wa pili, hebu soma.
Biblia inasema, tuseme nini basi?
Biblia inasema, ndiyo niseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika nini?
katika dhambi.
Katika dhambi. Hebu nisikize vizuri anachokieleza. Ndio maana unaposikia watu wanasema usiwe na wasiwasi, neema ya Mungu yatosha, hiki na kile, anasema hivi tuishi katika dhambi ili neema iwe nyingi? Paulo anasema hapana. Kwa nini? Sisi si tulikufa katika nini?
Tuliifia dhambi sisi. Yanachosema wakati tunaingia kwenye maji mengi tunabatizwa, tunatoka, ilikuwa ni udhihirisho wa kile tulichoazimia maishani kwamba Yesu alikufa akafuka ili tusiishi maisha ya dhambi. Sasa kama mimi nilibatizwa, maana yake ni kwamba mimi kwa mambo ya dhambi ni marehemu. Marehemu yupi? Hata kama ni mchezaji mzuri wa mpira, akisikia kuna mechi dhidi ya timu yake anatoka mochwari, anavaa jezi. Marehemu yupi? Hata kama alikuwa yeye anapenda sana uranzi, akisikia leo kuna dumu la lita 20, mpelekee hapo kwenye jeneza hapo marehemu, kama atakunywa uranzi. Paulo anasema hii ni kauli gani? Eti tudumu katika dhambi, neema iwe nini? Iwe nyingi. Anasema hapana, hasha. Sisi tulitangaza ni marehemu kwa mambo ya nini? Kwa nini tuwe tena hai wa kereketo kwa mambo ya dhambi? Eti tutende dhambi halafu tuseme neema ya Mungu ipo. Anasema kitu gani hiki? Hii ni nini? Imetokea wapi? Hivi kuitwa Wakristo maana yake sisi ni maiti kwa mambo ya dhambi. Sisi hatuna uhusiano na dhambi. Na kwa nini? Kwa sababu tuliifia dhambi. Na neno analotumia pale anasema hasha, la Kiyunani ni strong negation, ni hapana kali, ni kama anasema koma. Eti wewe dada wewe, mama yako yuko wapi? Hayupo. Hebu fikiria unaenda nyumbani afu unamwambia mama, nimekumbuka yani nimemisi yale maziwa yako, nataka uninyonyeshe tena. Utakula mkongoto. Vinginevyo mama anakuangalia, anajua huyu wampeleke Mirembe. Sio siri. Maana binti wa namna hii leo anataka anyonye maziwa ya mama. Ndio unasikia mtu anasema ukome wewe. Ukome. Yaani wanasema huyu, vinginevyo wanasema wakampime nini? Eti anamwambia mama nimekumbuka ama nimesahau ladha ya maziwa yako, nataka ninyonye. Anasema mama anakuangalia. Anasema binti yangu ameugua. Ameugua. Na unajua mgonjwa wa akili huwa ajui anaumwa. Ukiugua mwili unajua, mpaka ndio unawaambia watu naenda hospitali, lakini akili ikiugua huwezi sema, maana huwezi jua unaumwa. Ndio matatizo ya ugonjwa wa afya ya akili ilivyo, kwamba nikiwa ninaumwa siwezi kujitambua, ni watu wengine tu mpaka ndio waje nipatie msaada. Na hata wakikupeleka unasema mnanileta hapa nyinyi, mnaona mimi naumwa akili, kama unaifahamu hospitali ya Mirembe ama kwingine, mnaona mimi naumwa akili. Mpaka sasa utafute lugha ya kumsaidia, hamna, wanapimaga hata damu, hauna shida hiyo, ili mpaka aje asaidike. Maana mgonjwa wa akili hawezi elewa anaumwa akili. Na ndivyo ilivyo mimi na wewe, tukiwa na dhambi hatuwezi jua, ni msaada tu wa Mungu. Vinginevyo unaweza nikaona hii ndio maisha, kwa sababu dhambi ni ajabu, siwezi elewa hii ni dhambi. Bila neno la Mungu hakuna atakayeelewa. Kwa hivyo anapozungumza hapa ya kwamba hatuwezi kuishi maisha ya nini wapendwa? Ya dhambi, eti neema iwe nini? Iwe nyingi. Anasema hamna, sisi hatuwezi kuishi namna hiyo. Na ngasa angalia kwenye Tito 2 mstari wa 11 na mstari wa 12. Barua ya Paulo kwa mtume Tito. Ninaeleza kwamba Ibilisi siku hizi ana gia ya ajabu, anatuaminisha tukumbatie neema inayoruhusu tuishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo anatuondolea hofu katika dhambi kwa kutuambia hivi, Mungu anasamehe na ni mwenye neema. Ndicho anachotaka kutufanyia Ibilisi siku hizi. Hebu soma katika Tito. Kama Biblia yako bado ina Tito, za wengine hazina Tito, zimebaki na Mathayo na Mwanzo. Naam.
Tito 2
2 mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema,
Aha.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za
11 na 12, Tito 2.
maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wangapi? Wote imefunuliwa. Aha. Halafu inafanya nini hiyo neema, msomaji?
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa.
Inatufundisha kusema hapana katika ubaya. Sikiza vizuri ndugu zangu, ukiona mtu anahubiri neema ya Mungu ipo, usiwe na wasiwasi, Mungu anasamehe hiki na kile, mwambie ni neema yako mhubiri na sio ya Mungu iliyofunuliwa.
Ya Mungu iliyofunuliwa inasema hivi, hapana kwa dhambi. Hiyo ndio neema ya Mungu iliyofunuliwa, yatufundisha kusema hapana. Neno nasema kukataa ubaya moja na nini na tamaa za kidunia.
Na tamaa za kidunia.
Sasa mimi ninaishi maisha ya tamaa za dunia, anasa ya maisha haya, halafu nasema neema ya Mungu, neema imefunuliwa, neema, neema, neema neema kwa wahe, neema imefunuliwa, neema, neema. Alafu akatuoni na chupa ya uranzi, neema imefunuliwa, hiyo neema ambayo haiwezi kunifanya nikatae uranzi itakuwa neema ya kweli ya Mungu hiyo. Hiyo lazima iwe ya mhubiri. Itakuwa ya kiongozi wa dini. Neema ya Mungu imefunuliwa, inaokoa wanadamu wote, yatufundisha kukataa ubaya, kukataa nasa za dunia, na inatufundisha nini? Kuishi kwa nini, msomaji?
Tupate kuishi kwa kiasi
Tuishi kwa kiasi. Moja, mbili, na haki.
na haki na utauwa
Tatu, na utauwa, utakatifu huu katika ulimwengu huu wa kiroro.
katika ulimwengu huu wa sasa,
Mtu asikwambie kiroro hapa ni vigumu mno kuishi maisha ya utakatifu. Nimekuambia hivi, ukisikia mtu anazungumza maneno hayo timua. Ukisikia mtu anasema unajua watu wote ni wadhambi, wote wote ni wadhaifu, kwa hiyo unataka kutuambiaje? Nini maana yako? Unapotuambia unajua wote ni wadhaifu, wote tu wadhambi, unajua haya mambo twende polepole, unataka kutuambiaje? Unataka kututuliza sisi kwenye moto unaoteketeza? Je, tuna neno sisi? Tunalo neno. Neno linasemaje? Watakase kwa ile nini? Neno lako ndio. Hiyo ni Yohana 17:17. Neno linasemaje? Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Na unaposikia Mungu anasema anatuweka huru, ni kutoka katika utumwa wa dhambi. Hiyo ni Yohana 8:31-32. Neno linasemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Akasema ni kwa kutii, akilifuata nini? Neno lako. Hiyo ni Zaburi 119 na mstari ule wa 9. Neno linasemaje? Linasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 11. Kama neno liko moyoni, dhambi haiko maishani. Halafu natuimbia wimbo hapa, wote ni wadhaifu, unajua Mungu anaelewa, hakuna mkamilifu. Usimwekee masikio, hiyo ni takataka na ni maji taka. Hao ndio watu siku hizi, hao ndio viongozi wa dini siku hizi, hao ndio Wakristo wa miaka hii. Wameanguka kwenye dhambi na wanataka sisi tuanguke. Wanatuimbia wimbo wa watu wote tu wadhaifu, hawatuambii neno limewekwa litufanye watakatifu. Kwa nini watu hawazungumzii neno na uwezo wa neno? Wanazungumzia udhaifu wetu, hakuna mkamilifu, wote tu wa dhambi, na nyimbo zinatungwa. Na saa nyingine hata waimbaji wanaimba nyimbo ambazo ni mapambano ya mtunzi wa wimbo. Alipojitahidi ameshindwa, mwisho amejihararishia kuwa mwadhambi, sasa anatunga paka na nyimbo. Neema ya Mungu ni kubwa, hata ungelifanyaje yeye yupo. Kumbe anatutungia nyimbo kwa yeye aliyeshindwa pambano. Wewe fuatilia uone nyimbo zinazoimbwa nyingi leo. Zinaimba neema ambayo sio ya Biblia. Zinaimba upendo ambao sio wa Biblia. Ha? Ndizo nyimbo zinazoimba. Nenda kwenye mahubiri yanayohubiriwa leo. Na wakihubiri mahubiri hayo, unaona watu mpaka upepo unavuma. Amen. Mungu ana upendo wa ajabu. Kina chake na marefu, mapana na kulia na kushoto. Hata ungelienda wapi kuna upendo. Yaani usijisikie vyovyote vile. Mungu anaweza kukuokoa pamoja na hali ulio nayo. Haleluya! Unasikia wafuga minyoo. Amen. Utasikia watu wakitiwa moyo Kwamba Mungu ameweka neema itushindie dhambi, tuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Mungu ametuita, ametutenga na maisha ya dhambi. Utasikia mahubiri hayo, wanahubiri neema inayowatia watu moyo waishi maisha ya dhambi, halafu huku wanajipa moyo, tuko ndani ya Yesu, tunazo karama, tunanena kwa lugha, sisi ni waimbaji, sisi ni wahubiri. Ya Ibilisi anafurahi kama alivyomtumia Hawa kwa mmewe, anawatumia watu hao leo kutuangusha. Neno ndio linaloeleza, anasema neno lako ni taa ya nini? Na mwanga wa njia yangu. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Bwana li hai, tena lina nguvu, lina ukali, tena linachoma zaidi ya upanga ukatao kuwili. Waebrania 4:12. Neno linatuzaa mara ya pili, Petro ya kwanza 1 mstari wa 23. Neno linatuzaa, neno na neno watakase kwa ile kweli. Kama hatuwezi kuishi maisha matakatifu, basi tumedanganywa na Ibilisi. Neno la Mungu ni uongo, si kweli. Na hiyo ni hoja ya Ibilisi ya kwanza. Ndio maana anaposema wakilishika neno, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wataweka makao. Hakuna kushika neno, hakuna utii, hatuna Mungu. Tunaweza tukahubiri, tunaweza tukaimba, tunaweza tukafundisha, tukaenda ibada. Kama hatuwezi kutii neno, hatuna Mungu. Bado ni wale wale walioangushwa na Ibilisi. Hatuwezi kusema Mungu ametukomboa na hatuwezi kuishi maisha ya uaminifu. Hatuwezi. Rudi tena, akatumia gia ya pili nyingine. Kumbuka tunafuatilia mpaka anafikia kula tunda, alipitia mchakato gani Ibilisi? Nenda tena Mwanzo sura ile ya 3 tuone mstari ule wa 5. Ibilisi akampiga jeki gia nyingine ya pili. Na ya kwanza ilikuwa ni kufanya atilie mashaka imeandikwa. Gia ya pili ni hii, hatari kabisa, mbovu kweli kweli, inaua. Soma mstari wa 5.
Biblia inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda
Biblia inasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu
mtafumbuliwa macho,
macho yatafumbuliwa,
nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kama usikilize vizuri, hapa ni hoja nzito kweli kweli.